Ya matokeo ya leo ni maajabu mengine ambayo sisi tunaweza tukasema yametokea. Ukitazama uchezaji wa vijana wetu walivyocheza na matokeo yaliyotokea inakuwa ni vitu viwili tofauti. Ndio sababu tunasema ni maajabu mengine. Na wale ambao wamekuwa wakishuhudia mpira hata kwenye televisheni huko wakiwasiliana na sisi, na wao wanashangaa inakuweje mpira mnaocheza na dakika 90 zikaamua matokeo hayo kuwa hivyo. Basi mengine tunasema ni mapenzi ya Mungu. Huwezi jua Mungu amepanga nini kwa nani. Unaweza ukapambana ukafanya jambo jema ukafanya vizuri zaidi, lakini mwisho wa siku unajikuta uko tofauti na kile ulichokitarajia. Angalia hata magoli yaliyoingia, magoli tuliyofungwa kama ya miujiza ujiza fulani hivi. Sasa hili ndo tunasema haya nayo ni maajabu mengine. Tunashukuru kwa matokeo, tumekubaliana na hayo, tunajipanga kwa ajili ya mchezo mwingine. Kesho mapema tutaanza safari kuelekea Bukoba. Tuna ratiba ngumu sana. Tulikuwa na mechi Sumbawanga, tukatoka Sumbawanga tukaenda Musoma, tukatoka Musoma tumekuja Mbeya, tunatoka Mbeya tunaenda Bukoba. Kwa hiyo nakuta hata wakati fulani wachezaji wanachoka. Tumecheza leo tarehe 13, tunatakiwa Bukoba tukacheze tarehe 17. Tunaondoka tarehe 14. Kufika Bukoba tunakwenda na usafiri wa mabasi. Tuna gari basi hili. Lazima tutumie siku mbili, huwezi ukaondoka kesho ukafika Bukoba. Tarehe 14 umeondoka unafika tarehe 15. Upumzike tarehe 16 na umesafiri safari ndefu, tarehe 17 ucheze mechi. Kwa hiyo wakati mwingine tunasema hizi ratiba wajaribu pia kuwa wanaziangalia. Kwa mfano unapokwenda kanda ya Ziwa, kwa nini usicheze kanda ya Ziwa ukamaliza? Lakini unakwenda kanda ya Ziwa, unakwenda kanda ya Nyanda za Juu Kusini, unarudi kanda ya Ziwa, unarudi tena nyanda za juu kusini. Unaona kabisa kwamba hii ratiba ni ngumu, lakini yote kwa yote sisi tunasema mechi imeisha. Katika matokeo hayo tunakubali, tunaanza safari kuelekea.